Moja tu, usimwache, mwambie uyamalize tu. Ukiachana naye mwingine atakuwa naye, tajuta baadaye. Kama Mungu akuchumbie. Aya, aya,
Umemwacha nyumbani? Sasa kwa nini hakusapoti?
Kunisapoti ni kufanyaje? Kuja hapa kwenye show.
Yeah.
Lakini ilikuwa ni invitation, sikumwalika.
Ah, ukumpa mwaliko. Kwa nini?
Kwa sababu alikuwa busy na studio.
Wacha. Wewe uko busy na show. Kwa wote mnaingiza nyumbani.
Hapana, yeye ana nyumba yake, mimi na nyumba yangu.
Kweli?
Rafiki yangu watu wa karibu, kwa hiyo hatuna kitu ambacho tunashare mimi na yeye.
Sasa kwa nini hamsapotiani?
Tunasapotiana sana. Rich ni mtu ambaye ananisupport. Support yake sio lazima watu waione nje. Mimi naiona support yake kubwa sana. Ananipa moyo sana. Ananisupport sana.
Okay, usiku wa black and white ni kwa ajili ya nini ilikuwa?
Kukutana na mashabiki zangu na watu wanaonipenda. Na nimeprove hilo baadhi ya watu pia. Unajua mimi ni binadamu, siwezi kumwalika kila mtu. Na pia sometimes nakuwa busy mtoto wa kike. Hii nguo imetumia siku karibia 5 kuweza kupata kitu kama hiki. Nguo kwa nguo unaweza kunipigia simu nisipokee kwa sababu fundi kanichanganya. Lakini kuna wale watu ambao wameshow love. Sijawaita lakini wanajua kabisa kwamba Lulu ana umuhimu kwetu na yeye mwenyewe anajuaga sisi tuna umuhimu kwake. Kwa hiyo wamekuja na nime appreciate kwa kweli, I'm so happy. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi yangu ya kuona love kwao hivyo. Kwa sababu ukiangalia sehemu ni kubwa, ni sehemu ambayo ina class yake. It's not easy kuweza kuwaleta kila mtu, unaelewa? Lakini kwa wale ambao wameweza kufanikiwa, namshukuru Mungu, na ambao hawajaweza kufika, next time tena.
Okay, muziki wako sasa hivi kama umetanuka hivi. Una mashabiki kila sehemu ya Tanzania. Umefanya Dar es Salaam, tutegemee pengine utasikia sehemu nyingine.
Nimefanya Dar, nimeshafanya Tanga, wategemee labda Zanzibar na mikoa tofauti tofauti tena na nje ya nchi pia. Ya, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wangu wa kolabo. Kwa hizo kolabo nitahakikisha naweza kufanya media tour na kuweza kwenda katika baadhi ya club kufanya appearance kama hivi, kuwaita mashabiki zangu tukaenjoy, that's it.
Kolabo za ndani au za nje?
Ndani na nje.
Kuna za nje ambazo tayari ziko confirmed.
Tayari tusha rekodi na kila kitu, hadi nyingine video tayari.
Tuibie siri tu, nani wewe?
Embu kadiria wewe.
Wa kike wa kiume?
Kadiria wewe.
Kama tu Savage hivi.
Namshukuru Mungu. Mungu afanye wepesi.
Okay, kitu gani ambacho sasa mashabiki wakitegemea kwa Lulu Diva kwa mwaka 2018?
Wategemee vitu vingi vizuri, wategemee vitu vingi vikubwa kutoka kwangu. Kolabo nyingi za nje na ndani ya nchi. Wategemee ni mwaka ambao una mabadiliko kutoka kwenye muziki wa Lulu, ukuaji wa muziki. Yeah.
Okay, nashukuru sana kwa time yako mame.
Nakupenda.